Tunazidi kusonga mbele na sehemu ya 9 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Buku la Shemeji iliyoandikwa na mtunzi Edgar Mbogo. Nambari zake za simu ni 0717 924 403 na mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Simulizi hii iko yote kabisa kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya 10 kwenye application ya SBX app. Unaweza kuipata yote sasa hivi mara baada ya kumaliza hii sehemu ya 9, basi naenda kasikiliza sehemu ya 10 huko kwenye application, ama la basi endelea kusubiria hapa kwenye YouTube channel ya Simulizi Mix. Kama unakumbuka vizuri, sehemu iliyopita, sehemu ya 8 tulipoishia ilikuwa ni pale ambapo tulikuwa tunaona namna gani ambavyo Charity aliweza kuvutiwa na Chris kutoka muda mrefu mpaka wazazi wake walijua kwamba binti yao alikuwa amezama kwenye penzi la kijana ambaye bado alikuwa hajamueleza. Kilichoendelea basi karibu sana katika sehemu hii, ni sehemu ya 9. Charity alikuwa anajaribu sana kujiweka karibu na Chris, lakini kijana huyu alikuwa tofauti sana na vijana wengi wa kiume ambao kila ambapo alikuwa anapata nafasi ya kuwa naye karibu walikuwa wanajaribu kumtongoza. Huyu hakuonyesha dalili yoyote ya kumtongoza. Mwanzo alikuwa anadhania kwamba labda pengine ilikuwa ni kwake tu, lakini baadaye alikuja kugundua kwamba kijana huyu hajawahi kabisa kumtongoza mwanamke yoyote hata pale shuleni. Hapo sasa zikaja hisia tofauti kichwani kwa Charity kwamba pengine kijana huyu hakuwa na uwezo wa kupenda mwanamke, pengine ilikuwa ni kutokana na tatizo la kimaumbile. Kwa hivyo alianza kukata tamaa ya kuwa na mvulana huyu, lakini hisia hizo hazikudumu sana mara baada ya kugundua kwamba kijana huyu alikuwa ameumizwa kimapenzi. Lakini pia Charity aligundua kwamba Chris alikuwa anavutiwa kweli kweli na wanawake wengi akiwepo binamu yake Caroline. Maana siku ile hospitali Caro ndiye alikuwa wa kwanza kumwona Chris naye akamnong'oneza Charity. Charity, geuka taratibu, kuna mvulana mzuri anakuja hapo. Yaani angekuwa anajua kuvaa angekuwa handsome kweli kweli jamani. Alizungumza vile Caroline na huku alikuwa anatazama kule ambako alikuwa anatokea kijana huyu Chris. Hapo Charity sasa aligeuka na kumwona Chris na huwezi kuamini kabisa. Yaani alikuwa anajiona kama vile yeye ni rafiki mkubwa sana wa Chris. Sijui ni kwa nini ilikuwa hivyo. Na ndipo sasa Charity alipomkimbilia Chris na wakaungana kwenda kumuona Farida kule ndani ya wodi. Na hiyo ndio siku ambayo Charity alipoondoa hisia zake kwa Chris kwamba hakuwa na uwezo wa kuondoa mala kituo cha usiku. Ilikuwa na mara baada ya kusikia hadithi ya Chris kuumizwa na Farida na yeye kujaribu kuweka hisia zake wazi japo ni kwa uficho, lakini bado Chris alikuwa ni mzito kweli kweli kuelewa. Japo alikuwa ameshajua kwamba Chris alikuwa anampenda yeye, lakini hakuwa na ujasiri wa kumtongoza hata leo. Akaamua kumsaidia Chris kwa kuweka wazi hisia zake. Nakuomba sana usinifanyie chochote ambacho kitaniumiza. Mimi nakuahidi kwamba nitakupenda siku zote, alizungumza pale Charity ambaye alikuwa bado kifuani kwa Chris muda huu. Hii ni zawadi kubwa sana kwangu na kuahidi kwamba nitakupenda daima, alizungumza pale Chris. Na safari hii Charity alikuwa analaza kiganja cha mkono wake mgongoni kwa Chris na alianza kupapasa taratibu kuanzia mgongoni na kushuka chini mpaka kiunoni. Hapo hata Chris mwenyewe sasa alihisi mtetemo na msisimko wa Charity ambaye huyu alikuwa anahisi kusisimka kweli kweli kwa kitendo cha kupapaswa kama vile. Nashukuru sana Chris, na mimi nitakupenda daima, alizungumza pale Charity. Na wakati ule ule sasa wakasikia kikohozi cha uongo kutokea karibu na mlango wa kuingilia kule chumbani. Charity alikurupuka kutokea juu ya Chris na kisha kukaa kitandani, na huku alikuwa anaendelea tu kutazama pale mlangoni ambako alimuona bibi kofia mbaya alikuwa amesimama tu mlangoni, mkononi alikuwa ameshikilia sinia lililokuwa limefunikwa na sufuria. Chris, pokea chakula mjukuu wangu, ngoja mimi nikachukue maji, alizungumza pale bibi kofia mbaya. Na hapo sasa Charity ambaye aliamka haraka ndiye aliyesogelea kwa bibi na kisha kumpokea lile sinia, na huku alikuwa anashindwa kabisa kumtazama usoni. Chris aliinuka na kisha kusogeza vitu mezani, kisha Charity aliweka lile sinia mezani, na kwa bibi kofia mbaya alikuwa anatoka nje na Charity naye alimfuata bibi, na huko bibi alikuwa anatoka nje na huko Charity naye alikuwa anafuata bibi. Bibi, wacha mimi nikusaidie kuchukua maji, alizungumza pale Charity. Na hapo bibi ambaye alitabasamu alichota maji kwenye jagi na kisha akaliweka ndani ya bakuli kubwa lilikuwa la kunawia hivi, akamkabidhi Charity ambaye huyu aliingia nalo ndani na kukuta tayari Chris alikuwa ameshafunua sufuria lililokuwa limefunika kwenye sinia, na aliweza kuona paja la kuku, vidali pamoja na sehemu nyingine nyingi tu ambazo hizi Unazifahamu zinapatikana kwenye kuku. Hilo likamshangaza kweli kweli Charity. Chris, kwani wote wanakuja kula kabla hata Charity hajauliza alichokuwa anahitaji kuuliza, mara bibi Kofia ambaye akatokea pale pale. Na maji ya kunywa pia haya hapa, alizungumza pale bibi Kofia ambaye huyu alikuwa ameshikilia jagi la maji na kikombe cha kunywa maji pia. Sawa, lakini sasa ni kwa nini tusiende kukaa nje? Maana hapa mbona kama ni padogo sana. We pamoja na babu na sisi naona kama, alizungumza pale Charity, lakini bibi akamwahi pale pale. Unadhani ugali ni mdogo? Tutakula wote tu unatosha, lakini huo ni kwa ajili yenu. Mimi nakula huko pamoja na mume wangu, alizungumza pale bibi Kofia ambaye na kumwacha Charity mdomo wazi kabisa. Bibi, mbona kama umeweka mboga ya watu wengi sana? Aliuliza pale Charity kwa mshangao kweli kweli. Hapo bibi alishika kidogo na kisha kuzungumza. Acha utani bwana mke mwenzangu, hii ni kwa ajili yako wewe tu. Yaani napo umekuja ghafla tu, na kama ningejua mapema basi ungefaidi hata zaidi ya hapa, alizungumza pale bibi Kofia ambaye na alikuwa anageuka na kutoka nje, lakini alisita kidogo na kugeuka kuwatazama akina Charity ambao sasa walikuwa wananaoshana mikono tu. Ni Charity aliyekuwa anamnawisha Chris muda huu. Alafu Chris, mimi pamoja na babu yako tunatoka kidogo, lakini tutachelewa kurudi, alizungumza pale bibi Kofia ambaye na hapo sasa Charity aliacha tabasamu pana lililokuwa na furaha kweli kweli. Ho bibi, unanikimbia mgeni wako jamani, alizungumza pale Charity kwa utani, na huko moyoni mwake alikuwa anafurahia kwa uhuru ambao watakuwa wameachiwa wao wawili tu. Wewe sio mgeni tena mke mwenzangu, wewe hapa ni mwenyeji kabisa, alizungumza pale bibi Kofia ambaye na huko alikuwa anatoka nje. Chris pamoja na Charity hawakutumia muda mwingi sana kula ugali pamoja na nyama ile ya kuku. Hawezi kuamini kabisa. Walikula kipande kimoja kimoja tu cha nyama na tonge chache za ugali, nao walimaliza kabla hata babu na bibi hawajamaliza kula, maana wao walitumia dakika 20 nzima, na walipomaliza waliondoka zao, wakati bibi akielekea bondeni kwenye bustani ya Chris, na huko babu mzee Komba Kofia ambaye yeye alikuwa anaelekea zake kwenye ulanzi, wakiwaacha wawili walikuwa chumbani wamejilaza tu kitandani kama mwanzo. Chris, basi ngoja kwanza nitoe hili gauni lisije kujikunja sana nikashindwa kuvaa wakati wa kurudi nyumbani, alizungumza pale Charity, na huko alikuwa anajiinua kutokea pale kitandani, yani juu ya kitanda cha Chris. Alizungumza pale Charity, na huko alikuwa anajiinua kutokea pale kitandani, yani juu ya kifua cha Chris, ambaye huyo alikuwa anamtazama tu Charity kwa macho ya udadisi. Alikuwa anasubiria kuona mwili wa Charity utakavyoonekana mara baada ya kuvua hilo gauni. Ni kweli kabisa Chris akiwa macho kabisa na sio usingizini kama ambavyo alikuwa anadhania, aliweza kumwona vizuri kabisa Charity alikuwa analikamatia gauni lake na kuanza kulipanisha juu, na huku sehemu za chini za msichana huyu aliyejaliwa miguu mizuri zilianza kuonekana kuanzia kwenye miguu yake ya kuweza kuchukulia hata mkopo Benki ya Taifa, ikifuatiwa kuonekana mapaja ya msichana huyu ambaye alikuwa amevaa sketi taiti nyeusi ambayo hii ilikuwa na fito nyekundu, ilikuwa imekaa vyema kabisa kwenye mwili mzuri wa msichana huyu mwenye mapaja, yani hips nene za kuvutia, sambamba na makalio yake ambayo kiukweli sasa yalikuwa yanaonekana kwa uzuri kabisa ndani ya taiti ile, na huku tumbo lake dogo lilikuwa wazi na huku kitovu chake kidogo cha kutumbukia kwa ndani kilikuwa kinapendeza kweli kweli katika tumbo hilo na kufanya lionekane vizuri zaidi. Kifua sasa ndio ilikuwa ni balaa yake, maana yalionekana matiti yake makubwa kiasi yaliyotuna vyema kabisa ndani ya sidiria, ambazo naweza kusema kwamba ni kama zile sidiria za wanamichezo wanazozivaa kwa ndani zile, na huko maziwa yalikuwa yanaonekana kwa juu na kupendeza kweli kweli kama makalio ya mtoto, na huku vichuchu vilikuwa vinakaribia kutoboa ile sidiria nzuri. Muone kwanza, unaniangalia we mpaka mimi naona aibu, alizungumza pale Charity, na huku alikuwa anaziba sehemu yake ya mbele ya ile taiti ambayo alikuwa amevaa chini. Alikuwa anaficha mtono wa kitumbua chake uliokuwa unaonekana wazi kabisa hapo awali, na kisha alipanda kitandani na kukaa kama mwanzo, lakini safari hii alifunika shuka pale kwenye eneo la mapaja na shambani kwa bibi. Mimi wala sijaona chochote, mimi nilikuwa naangalia tu, alizungumza pale Chris, na huku alikuwa anakutanisha mikono yake tumboni kwa Charity ambaye huyu aligeuza kidogo uso wake na kumtazama Chris kwa macho ya tabasamu, na huku naye pia alikuwa analaza viganja vya mikono yake juu ya mikono ya Chris, na huku watu wawili walikuwa wanajihisi msisimko wa ajabu kweli kweli ndani ya miili yao, na huku muhogo wa Chris ulikuwa unazidi kufanya fujo na kujitutumua zaidi, na huku Charity yeye alikuwa na uhisi ulipokuwa anaugusa mgongoni pake. Hapo madadada sasa alitambua wazi kabisa kwamba Chris alikuwa katika hali ya matamanio ya kula kitumbua.
Hali ambayo pia ilimpelekea Charlotte ambaye pia alikuwa ameshaanza kupata unyevunyevu sehemu zake za kike azidi kutamani na kuingizwa dudu katika sehemu yake hiyo. Hapo Charlotte aliupeleka mkono wake nyuma ya mgongo wake akalenga sehemu ile iliyokuwa imetuna. Kwani Chris ni lazima sana tufanye leo? Aliuliza pale Charlotte kwa sauti iliyokuwa imejaa aibu na kicheko cha chini chini hivi, na kwa alikuwa anaishika dudu ya mpenzi wake huyu na kuibinya kidogo. Sijui mwenyewe utakavyoamua, lakini mwenzako nina hamu sana, si unajua tena si, alizungumza pale Chris. Lakini kabla hajamaliza kuzungumza, Charlotte akajigeuza ghafla na kisha kupeleka mdomo wake kwa Chris, na midomo ilikutana, wakaanza kunyonyana ndimi taratibu. Japo ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa kufanya hivyo, lakini walijikuta walikuwa wanafurahia kweli kweli tendo hilo ambalo likadumu kwa sekunde kama 40 hivi, na kwa walikuwa wanapapasana baadhi ya sehemu zilizokuwa zimefikiwa na mikono hiyo, na huku macho yao yalikuwa yanaanza kulegea na kuzidiwa kabisa na matamanio. Mara baada ya kuachiana, kila mmoja alidua tu akiwa anamtazama mwenzake kwa macho aliyolegea, ni kama walikuwa wanaambizana hivi, tufanyaje sasa? Lakini hakuna hata mmoja aliyekuwa amemjibu mwenzie, wote waliishia kutabasamuliana tu kwa aibu. Haya basi, vua haraka haraka tufanye, mimi nataka kuwahi nyumbani, alizungumza pale Charlotte, na huku alikuwa anajitoa juu ya Chris na kukaa pembeni yake, na kisha alianza kutoa ile sidilia yake, na huku alikuwa anageukia upande mwingine na kisha kufuatia na ile taiti yake kwa kujibana bana. Ni wazi kabisa kwamba kule kujiamini kwake hakukuwa kama mwanzo. Mpaka Charlotte anamaliza kuvua ile nguo ya chini, tayari Chris alikuwa ameshamaliza kuvua nguo zake zote. Hata Charlotte alipogeuka na kumtazama kijana huyu, aliweza kumwona jinsi alivyokuwa amesimamisha chombo chake cha kutengenezea watoto, naye akajiziba uso kwa aibu tu. Si uifiche kidogo jamani, alizungumza vile Charlotte kwa sauti iliyojaa aibu sambamba na kicheko laini, na kisha alivuta shuka na kujiziba sehemu ya mbele, na huku alikuwa anajilaza chali kitandani na kujifunika kabisa na shuka. Hapo sasa Chris hakusubiri kuambiwa, naye alipanda kitandani na kujiingiza ndani ya shuka hilo, na huku alikuwa anakaa katikati ya mapaji ya Charlotte ambaye huyu alikuwa amejilaza chali tu na kufanya dudu ya Chris gusa kwenye kidena cha Charlotte na kumfanya mwanadada huyu sasa ashikwe na msisimko mkubwa sana. Alipeleka mkono mmoja kuziba kitumbua chake na huku mwingine alikuwa ameupeleka usoni mwake tu. Chris, lakini fanya taratibu basi mwenzako sijawahi kabisa kufanya, alizungumza pale Charlotte kwa sauti nyororo na ya chini iliyojaa uoga na aibu. Usingesema kabisa kwamba ndiye aliyekuwa anahamasisha hapo mwanzo, lakini Chris hakujibu kitu. Nadhani alifikiria kwamba anaweza kujibu na kushtukia kutoka ndotoni ambako alikuwa anahisi kabisa kwamba alikuwa anaota bado. Chris sasa alishika bunduki yake vizuri, akaielekeza kwenye kitumbo ambacho bado kilikuwa kimezibwa na mkono wa Charlotte ambaye ile kuguswa tu na dudu, naye akasogeza mkono pembeni kuruhusu dudu iguse kitumbo chake, kwa maana kwamba alikuwa tayari kuonja tamu na chungu ya dudu hilo kwa mara ya kwanza kabisa. Ni kweli kabisa Charlotte alihisi dudu inagusa katika eneo la kunde na kufanya kama ilikuwa inatafutiwa njia hivi, maana kila ambapo ilikuwa inapelekwa ilikuwa inatelezea pembeni. Hivyo Charlotte akaona kwamba itakuwa ni vyema kama atamsaidia kumwonyesha njia ili aweze kumweleza, lakini hakuweza kumweleza kwa mdomo. Kwa hivyo akaishika dudu na kisha kuisogeza kwa chini kidogo, na bahati nzuri ama mbaya, wakati ule ule sasa Chris alikuwa anaikandamiza dudu yake, na kilichotokea ukweli, naomba tusiwe mashahidi kabisa, tutarudi baadaye kusikilizia tu matokeo. Mida hii sasa ndio mida ambayo Farida alikuwa anashtuka kutokea usingizini. Alielekea bafuni ambako alitumia dakika kama 10 hivi kuoga, na kisha akarudi tena chumbani kwake ambako pia alitumia muda mfupi sana kuvaa nguo zake, kwa maana kwamba alifunga kitenge kifuani pamoja na kingine kiunoni. Halafu alikwenda jikoni ambako alimkuta dada yao wa kazi anamalizia kuosha vyombo ambavyo hivi vilikuwa vimetumika kwa ajili ya chakula cha mchana. Ukweli licha kwamba kulikuwa na chakula kwenye hotpot, lakini Farida hakuweza kabisa kula chakula kile ambacho ni ugali pamoja na maharagwe. Unadhani mara baada ya kunywa pombe zile zote angeweza kufanya hivyo? Jibu ni kwamba hapana, Farida asingeweza kabisa. Kwa hivyo alitoka nje ambako hakumkuta mama yake ambaye sasa alikuwa amejipumzisha chumbani kwake. Kwa hivyo Farida alikaa mwenyewe tu pale kizimbani, na huku kichwani mwake alimjaa mawazo juu ya kile ambacho alikuwa anakiwaza kabla hajapitiwa na usingizi. Ilikuwa ni juu ya Chris na mgeni wake pale nyumbani kwao. Na hata alipotazama nyumbani kwake na Chris pia hakuna kabisa dalili ya uwepo wa babu Kofia Mbaya wala mke wake, yani bibi Kofia Mbaya. Ina maana kwamba bibi ameondoka na kuacha peke yao?
Alishtuka Farida vile na kisha kuinuka ghafla. Alikuwa amevaa vitenge peke yake vile vile, na huku njaa ilikuwa inamchonyota kweli kweli. Alikuwa amefunga kitenge kimoja kiunoni na kingine alikuwa amefunga kifuani hivi. Akaanza kuelekea nyumbani kwake na Chris, ambako haikumchukua hata dakika mbili. Alifika kwenye nyumba ile ya jirani ambayo kwa mbali usingetambua kabisa kwamba kulikuwa na watu humo ndani. Lakini Farida alipofikia mlango wa nyumba ile ndogo aliweza kugundua kwamba kulikuwa na watu ndani yake. Pole Charity, sikujua kama utaumia. Ilikuwa ni sauti ya Chris iliyojaa upole na kubembeleza hivi ambayo ilimchukiza kweli kweli Farida, ambaye huyu alikuwa amesimama kwenye mlango wa kuingilia ndani kwenye nyumba hii ya mzee Kofia Mbaya. Lakini Chris, nilikwambia taratibu, wewe ukanani tu kwa haraka haraka. Ilikuwa ni sauti nyororo ya kike yenye kudeka kweli kweli ambayo hii ilikuwa inahitaji uweze kubembeleza hivi. Hapa ghafla sasa kitu kama uchungu fulani ukampata Farida, ambaye huyu alihisi kabisa kwamba hawa wawili walikuwa wanafanya kosa kubwa sana huko ndani. Pole sana Charity, mimi sikujua kama utaumia. Ilikuwa ni sauti nzito yenye kubembeleza kutokea kwa Chris. Na mpaka hapo Farida ambaye hakujua kabisa hawa wawili walikuwa wanabembelezana kwa ajili gani, lakini tayari alikuwa ameshahisi kuumia kwenye moyo wake. Nimeshakusamehe, lakini mwenzako mpaka sasa nasikia kuna uma. Alisikika vile Charity akiwa anazungumza vile kwa kudeka kweli kweli. Hapo sasa Farida ambaye tayari alishahisi kilichokuwa kimetendeka huko ndani akaamua kuingia ndani mzima mzima vile vile, na huko alikuwa anasikia maongezi yakiwa yanaendelea. Lakini mimi sikujua kama utaumia Charity, na kawaida kwamba siwezi kukuumiza tena. Ilisikika sauti ya Chris iliyokuwa na kubembeleza, na huko Farida yeye alikuwa anaongeza mwendo kuwahi huko ndani akaona hicho ambacho alikuwa anaumizana wakina Chris ni kitu gani. Lakini Chris, naomba usiniache. Mwanzo nakupenda sana, wewe ndio mwanaume wangu wa kwanza kabisa. Ukweli Charity hakuweza kabisa kumaliza kauli yake aliyokuwa anazungumza, maana tayari Farida alikuwa ameshaingia chumbani kama mtu aliyetokea tu kwa bahati mbaya, yani bila hata kupiga hodi wala ishara yoyote ya kwamba alikuwa anaingia mle ndani, ambapo kwa macho yake aliwakuta wali hao walikuwa kitandani. Chris alikuwa amekaa kwa kuegemea ukingo wa ukuta wa kitanda, na huku Charity alikuwa amekaa katikati ya miguu ya Chris na kuegemea kifua cha Chris, na huku alikuwa amejifunika shuka ili kusudi kuficha maungo yao, na huku matone matone ya damu yalikuwa yanaonekana kwenye ile shuka ambalo alikuwa amejifunika na lile ambalo pia lilikuwa limetandikwa kitandani. Moyo wa Farida ulishtuka vibaya mno. Alihisi kama bado pengine alikuwa anaota, maana kwa hali ambayo alikuwa amekutana nayo ni wazi kabisa kwamba wawili walikuwa wametoka kwenye ndoana, na ukweli ni kwamba Charity alikuwa amefanya kitendo hicho kwa mara yake ya kwanza kabisa. Wadada, kwa nini unaingia chumbani kwa watu bila hata kupiga hodi? Aliuliza vile Charity kwa sauti ya mshtuko na mshangao kweli kweli, na ukweli kwa bado tu amekaa vile vile. Alikuwa amejiegemeza kifuani kwa Chris na huku alikuwa anamtazama Farida kwa macho ya kiulizo kwamba anawezaje kuingia ndani kwa Chris namna ile mara baada ya mambo aliyokuwa amemfanyia jana. Kwani mimi ni ajabu kuingia chumbani kwa Chris? Unadhani kwamba ndo nimeanza leo kuingia humo ndani? Ama unaona aibu kwa uchofu wako ambao umetoka kufanya hapa? Hamwezi kwenda guest ama sehemu nyingine? Alizungumza pale Farida akiwa anaonyesha kuchukizwa kweli kweli na kitendo kile. Muda huu wote Chris alikuwa anamtazama tu Farida kwa hasira, maana bado alikuwa anakumbuka vizuri kile ambacho kilichotokea jana, na Charity alikuwa anaona aibu kwa jinsi alivyokuwa amesutwa na Farida. Kwa nini tuende guest wakati mpenzi wangu ana nyumbani kwao na tena babu na bibi yake wananifahamu kabisa? Aliuliza vile Charity kwa sauti kali kidogo. Mpenzi wapi? Mtaachana tunawaambia. Alizungumza vile Farida kwa sauti ya ujeuri, na hapo ni kama Chris akaona sasa ni bora ongea jambo. Farida, sijawahi kabisa kufikiria kumwacha mwanamke ambaye ninampenda mimi. Nadhani umeelewa, lakini naomba tupishe. Si unajua tujavaa nguo. Alizungumza vile Chris kwa sauti tulivu hivi. Bwana mimi nilikuja kukwambia asante tu kwa kuninunulia gauni na chupi, hayo mengine ya kwenu. Alizungumza vile Farida ambaye kabla hajamaliza kuzungumza kaona sinia la ugali pale mezani pamoja na bakuli ambayo hii ilikuwa imejaa vipande vya kuku tu. Oh, afadhali sasa maana nilikuwa na njaa balaa. Alizungumza pale Farida na huku alikuwa anasogelea meza na kisha kuchukua kipande kimoja cha kuku pamoja na tonge moja kubwa la ugali. Hivi huoni aibu wewe mwanamke mzima unavamia chakula kwa watu na kula bila hata kukaribishwa? Aliuliza pale Charity ambaye alitamani ainuke na kwenda kumzuia Farida asiendelee kufakamia chakula kile. Na hapo sasa pasipo kujibu kitu Farida alitoka nje na huku alikuwa anaendelea tu kula chakula ambacho alikuwa ameshika mkononi. Ukweli tukio hilo lilimchanganya kweli kweli Farida ambaye ni kama alikuwa ameshuhudia kwamba Chris Alikuwa amefanya vile kama kumkomoa hivi kutokana na kitendo alichokifanya jana yake kwenye mahafali. Kwa hivyo naye pia akapanga kumkomoa na kumuumiza, maana alijua kabisa kwamba Chris alikuwa anampenda bado, na tena alikuwa anampenda sana. Kwa hivyo akimwona na mwanaume yote lazima roho itamuuma sana. Kwa hivyo basi kuanzia siku hiyo ni kama Farida alikuwa amechanganyikiwa, hakukijali kabisa kitumbua chake. Alikuwa anampatia tu mwanaume yeyote ambaye alikuwa anakiomba, na kwa kila mwanaume aliyekuwa naye alikuwa anafanya makusudi kabisa kusudi Chris amfahamu, na kama aliona dalili ya Chris kutomfahamu mwanaume wake, basi lazima angevizia muda ambao Chris angekuwepo bustanini kwake, basi angeomba asindikizwe na huyo mwanaume wake hadi kule kule mtoni bustanini, na kisha wanapita kule kule bustanini, na pale sasa wanapofika sehemu ambayo mwanaume huyo angeweza kuwaona, basi wangekubatiana na pengine kunyonyana ndimi kabisa, ikiwa kama kuagana ili mradi Chris aumie tu. Lakini kwa bahati mbaya maisha yalikuwa yamebadilika sana. Haikuwa hivyo kabisa kama ambavyo Chris alikuwa zamani, maana Chris kwa sasa hivi alikuwa ameshamtoa kabisa katika moyo wake msichana huyu Farida, ambaye kitumbua chake alikuwa amegeuza kama kanda mbili ya nyumba za wageni, kwamba yoyote anayeingia anazivaa na kisha kuziacha hapo hapo. Na wakati mwingine Farida alikuwa anajikuta akiwa anaumia mwenyewe, hasa pale ambapo anafika kule bustanini akiwa na mwanaume wake kama kawaida, halafu anamkuta Chris akiwa na Farida wanacheza na kusaidiana shughuli za kule bustanini. Kwa hivyo hapo alikuwa anajiumiza yeye mwenyewe Farida. Hakika penzi la Chris pamoja na Charity lilizidi kushamiri zaidi. Charity ya kuacha kutembelea nyumbani kwake na Chris, na huko alikuwa anabeba zawadi mara kwa mara kwa ajili ya babu pamoja na bibi Kofia Mbaya kila alipokuwa anakuja nyumbani kwake na Chris. Na wakati mwingine alikuwa anamletea Chris baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa vinapendezesha kweli kweli chumba chake, ikiwa ni pamoja na shuka, mito pamoja na maforonya. Na pia alimpatia simu ya mkononi, maana yeye Charity alikuwa na simu tayari, ili kusudi waweze kuwasiliana mara kwa mara hata wakiwa hawajaonana. Ukiachilia mbali hayo yote, sasa wawili hawa hawakuacha kabisa kupeana dudu, na sehemu kubwa ilikuwa ni nyumbani kwake na Chris. Walizidi kuwa wazoefu na kuzidi kufurahia tendo hilo. Waliweza kuandaana vizuri kabla ya kudandiana, na walikuwa wanavumbua mitindo mbalimbali kila ambapo walikuwa wanakutana, na kwa mara nyingi walikuwa wanatoka pamoja na kwenda kutembea pamoja mtaani na sehemu za kupunga upepo, na huko walikuwa wanazungumza na kupeana matumaini ya kuishi pamoja hapo mbeleni. Lakini penzi lao hili licha kwamba lilikuwa linawashangaza na kuwapendeza watu wengi sana pale mtaani, lakini kwa Farida ilikuwa ni tofauti kabisa. Yeye alikuwa anachukia kweli kweli na kuliombea alivunjika muda wote ule, na Chris arudi kwenye kuhangaika kutafuta mpenzi. Na ole wake anifuate mimi, nitamkataa kama simjui. Ndivyo ambavyo Farida alivyokuwa anawaza mara kwa mara, huku akiwa anaombea penzi la Charity pamoja na Chris liishe kabisa. Ilifika muda penzi lao lilikuwa wazi kabisa, hata kwa wazazi wa Charity ambao hawa mwanzo waliona kama ilikuwa ni mapema sana kwao kuanza mahusiano, lakini walikuja kukubaliana nao mara baada ya matokeo ya mitihani ya kidato cha sita kutoka, ambapo Chris alifaulu vizuri kabisa masomo yake ya sayansi pamoja na Charity kufaulu vizuri kabisa masomo yake ya biashara na baadaye sasa kuchaguliwa kujiunga na chuo. Hapo ndipo sasa mtihani mwingine ulipotokea, maana wakati Charity akienda chuo cha usimamizi wa fedha yani IFM Dar es Salaam, Chris yeye alichaguliwa kwenda chuo cha sayansi na tiba cha Muhimbili yani MUHAS, na tatizo lilikuwa kwa upande wa Chris ambaye yeye serikali ilikuwa inatambua kwamba alikuwa na wazazi wote wawili, kwa hivyo hakustahili kabisa udhamini wa serikali na alikuwa anatakiwa kujilipia gharama zote za chuo kama wanafunzi wengine wenye kutokea kwenye familia zenye uwezo wa kipesa. Kwa hivyo Chris alikosa kabisa matumaini ya kwenda chuo na kutimiza malengo yake kama ambavyo alikuwa ameshauriwa na Dr. Andres Kijobu, yani babake wa Charity. Wakati mwenzake Charity yeye alikuwa na uhakika wa 100% kabisa kwenda chuo, maana ukiachilia mbali uwezo wa kifedha aliokuwa nao baba yake, lakini pia msichana huyu alikuwa ameshafunguliwa akaunti yake ya pesa kutokea mwanzo akiwa kidato cha kwanza. Farida alipopata habari za kukosa uwezo kwa Chris alifurahia kweli kweli. Hata siku moja alimfuata na kisha kumuuliza, sasa Chris utafanya kitu gani? Maana hata nauli ya kwenda Dar es Salaam kwenyewe hauna. Sasa ada na gharama zote za matumizi utazitoa wapi? Aliuliza vile Farida kwa sauti iliyokuwa na kukashifu hivi. Nitaenda hata Matogoro hapo kuchukua diploma ya education tu. Sidhani kama nitakosa shule ya kufundisha science. Alizungumza vile Chris kwa sauti ya kinyonge. Ilikuwa ni siku ya pili tu kutoka alipopata fomu ya kujiunga na chuo, ambayo hii sasa ilikuwa imeorodhesha mahitaji na maelekezo ambayo haya yalionyesha kabisa wazi kwamba jumla ya pesa zilizokuwa zinahitajika ilikuwa ni 1,200,000, Na huku bado nauli pamoja na maandalizi ya nguo na gharama za kupanga chumba na pesa za matumizi ya chakula akiwa huko Dar es Salaam. Yote umepoteza muda wako bure tu. Usingeingia tu kwenye walimu badala ya kwenda form 5, alizungumza vile Farida kwa sauti ya kebehi kweli kweli. Siku chache baada ya sasa, Farida naye alipokea matokeo yake ya mwisho wa walimu na kujikuta akiwa amefeli masomo mawili muhimu kweli kweli, yani somo la walimu pamoja na maarifa ya jamii, masomo ambayo kikawaida huwa hayana kabisa msamaha, lakini mwenye bahati habahatishi kabisa. Yani licha kufeli kidato cha 4, lakini pia kutoa ujauzito na kusamehewa na kufeli mtihani wa mwisho. Lakini babake mzazi mzee Matukuma, ambaye pia ni mpambanaji, akajitahidi kupambana kusudi binti yake apate posti ya kwenda kufundisha, maana hakuwa na namna kabisa ili kusudi kusaidia maisha ya binti yake, na ukizingatia kwamba yeye Matukuma alikuwa amebakiza miaka 2 katika utumishi wake na kisha angestaafu kazi yake. Sasa binti yake kutokana na maisha ambayo alikuwa anaishi asingeweza kabisa kupata mume wa kumoa pale mtaani wala eneo lolote la mjini Songea, maana sifa zake zote mbaya za umalaya zilikuwa zinajulikana. Bahati nzuri kwake sasa Farida alipata nafasi ya kufundisha Mlandizi huko mkoani Pwani. Farida aliondoka Songea kwenda mkoani Pwani akimwacha Chris yeye hajajua kabisa mustakabali wa maisha yake, naye alifika Mlandizi salama kabisa, ambako ni kama alikuwa amebadilisha mazingira tu na kuanza kufaidi dudu za watu wapya tofauti na za wale waliokuwa wamemchoka kule Songea. Maana ile tu anafika Farida alikutana na mwalimu mwenzake na kisha kukubaliana kuwa wapenzi, lakini hawakudumu sana. Ilikuwa ni mara baada ya mwalimu mwenzake kumfuma Farida akiwa analiwa uroda na bodaboda kwenye kichaka mida ya usiku wa saa 2 hivi. Hapo sasa kila mmoja alipanga chumba chake na maisha yaliendelea. Mwaka mmoja Farida aliishi kwa kubadilisha wanaume ndani ya chumba chake kimoja ambacho alikuwa amepanga, na huko alikuwa anatopea kwenye ulevi wa pombe ambao angekunywa mpaka analewa kweli kweli, na wakati wa kuondoka angeomba mwanaume yeyote amsindikize na kisha anampatia zawadi ya kitumbua, pengine angelala naye mpaka asubuhi pia. Tabia hii haikupendeza kabisa machoni pa hadi bodi ya shule ambayo hii ilikuwa imeshamuita na kumpatia onyo mara kadhaa, lakini angetulia kwa muda mfupi na kisha pale ambapo mshahara unatoka anaendelea na tabia yake ile ile. Na sio kwamba yeye Farida hajawahi kabisa kulifikiria suala hilo. Kuna wakati alianza na kuona kwamba alichokuwa anakifanya sio sahihi kabisa, lakini kuacha kabisa tabia hii ndio ilikuwa ni vigumu sana kwake. Bahati haina mwenyewe. Mwaka mmoja baada ya Farida sasa alikutana na bwana Abdi Shabani ambaye huyu ni askari mmoja wa JKT pale Ruvu. Ni mtu mzima kidogo ambaye walitofautiana kama miaka 17 hivi na Farida. Bwana Abdi ambaye kazini kwake walikuwa wanapenda sana kumuita ng'ombe. Hii yote ni kutokana na kazi yake pale kambini kujihusisha na usimamizi wa mifugo hiyo. Alikuwa ni mzee mtu mzima mwenye familia ya mke pamoja na watoto 8, wote walikuwa ni wa kike, aliyokuwa anaishi nao mitaa ya Kongowe huko Kibaha. Penzi lao ni kama likamtuliza kidogo Farida ambaye huyo alikuwa anapatiwa kila kitu na huyo bwana, ikiwa ni pamoja na pesa ambazo hizi wakati mwingine alikuwa anatumia wazazi wake ambao sasa walihamia kijijini Mchomoro huko. Ilikuwa ni mara baada ya mzee Matukuma sasa kustaafu kazi. Hata bodi ya shule iliona sasa na kulizika mwenendo mpya wa mwalimu Farida, na hasa kutokana kwamba sasa alikuwa na muonekano mzuri wa kuwa mwalimu mzuri. Wakati penzi hili lilikuwa limekorea sasa, huku mzee huyu akiwa ameshamwekea Farida vitu vingi vya ndani kama makochi, kitanda kizuri, lakini pia TV kubwa, friji ndogo. Ndipo sasa mzee huyu alipomwomba Farida mzalie mtoto wa kiume, maana yeye alikuwa na watoto wote 8 wa kike, na kwamba akifanya hivyo tu angemjengea nyumba kubwa pale Mlandizi pamoja na gari dogo la kutembelea, bila kujua kwamba yeye ndiyo mpangaji. Farida akakubali kufanya hivyo akitarajia kufanywa makubwa na mzee huyo kama ambavyo alikuwa amemwahidi, ambaye hakuwa na njaa hata kidogo. Lakini basi ukweli bahati ile haikuwa upande wa Farida, maana alijibinua mikao yote kitandani yenye majina yote na ile ambayo haina kabisa majina, lakini bado mimba haikuweza kabisa kuingia. Wakahesabia mpaka kalenda kabisa, lakini kila tarehe ikifika wageni hawapa, na tena wakati mwingine waliwahi kabla ya tarehe, na ilipotokea kuchelewa sasa, hapo Farida angeanza kuhofia kwamba labda pengine alikuwa ameshanasa tayari mimba, lakini hata wiki moja isingepita wageni hawapa. Lakini mwaka ulikatika, sio tu mtoto wa kiume kutokupatikana, lakini Farida hakupata kabisa hata dalili ya kuwa anaweza kushika mimba. Hapo sasa akaanza kumtilia mashaka mzee Abduli kwamba kutokana na umri wake kuwa mkubwa na uwezo wa kumtia mimba hakuwa nao. Kwa hivyo Farida akaona sasa atakuwa ni vizuri kama akienda kutafuta mwanaume yote wa kumtia mimba. Na hapo ndipo sasa alipoanzisha mahusiano ya siri na kijana mmoja mgeni wa pale pale mtaani ambaye huyu Alikuwa ni mchoma mahindi tu pale Mlandizi stendi ili kusudi amtie mimba na kisha kumbambikizia mzee Abdi Ng'ombe. Lakini hiyo bado haikuweza kabisa kusaidia kitu. Licha kutembea na kijana huyu kwa miezi 6, lakini Farida bado hakushika mimba yoyote wala dalili yoyote ya kushika mimba. Na ndio kwanza kijana huyu alikuwa ananogewa na kuanza kuweka wazi kabisa penzi lake na Mwalimu Farida, kitu ambacho kilisababisha taarifa kufika kwa Abdi Ng'ombe ambaye huyu alijitakia mtego wake, ambapo siku hiyo akiwa na vijana wake askari wapya kutoka depo walifanikiwa kumnasa Farida akiwa ananyanduliwa na yule kijana ndani ya nyumba ambayo alikuwa amempangishia. Kilitembea kichapo kikali mno kwa watu wawili, na kisha Farida sasa alitimuliwa kutoka kwenye nyumba ambayo alikuwa amepangishwa, akanyang'anywa kabisa kila kitu alichokuwa amenunuliwa na mzee Abdul Ng'ombe, ambavyo hivi akavipeleka nyumbani kwa mke wake ambaye alidai kwamba alikuwa amevinunua kwa bei poa kwenye mnada wa kikundi kimoja chake na mama ambacho alikuwa anakopeshana. Ilikuwa ni mara baada mmoja kushindwa kulipa deni. Ni kama sasa Farida alianza upya kabisa maisha. Alichukua chumba kimoja na kuweka vitu vyake ambavyo hivi bahati nzuri hakuwa amevigawa. Kitu cha kushukuru ni kwamba tukio lile lilikuwa ni fundisho kubwa sana kwake na likambadilisha sana kitabia. Alitulia na kuwa mwalimu mwenye tabia njema kabisa. Aliweka akili yake kwenye maendeleo yake binafsi na alijitengeneza kwenye muonekano mpya kabisa, akijijali kwa mavazi na kujiwekea akiba ya pesa. Hata kama alikuwa anakunywa pombe basi kwa kipimo maalum. Mwaka 2015 alikutana sasa na Bwana Anania Shija ambaye huyu alikuwa ni askari wa pale kituo cha polisi Mlandizi, na kuanza mahusiano ya kimapenzi naye. Na kwa Anania yeye alikuwa amehamia pale kutokea Chalinze, alikuwa na nia thabiti kabisa ya kufunga ndoa na Farida. Lakini mara baada ya kukaa kwa mwaka mmoja, yani mwaka 2016, ndipo Bwana Shija yeye aliposhtuka naye. Farida, unajua kwamba kutoka tumekutana mimi na wewe hatujawahi kabisa kutumia kinga yoyote kwenye tendo la ndoa, alizungumza pale Shija. Na hapo sasa ndipo Farida naye alipokumbuka kwamba yeye hajawahi pia kutumia kinga hata siku moja kutoka amezaliwa. Ni kweli kabisa mpenzi, kwani huniamini? Aliuliza pale Farida kwa sauti ya mshangao. Hapana, sio kwamba mimi sikuamini. Nakuamini vizuri tu, lakini ni kwa nini hujashika mimba mwaka mzima unapita? Ama ndio unatumia dawa za kuzuia mimba? Aliuliza pale Shija, na hapo ndipo sasa Farida alipoanza kukumbuka kwamba kuna miaka zaidi ya 4 amekuwa anafanya pekupeku na wanaume tofauti bila kushika mimba. Inawezekana labda bado hatujapangiwa kupata mtoto na Mwenyezi Mungu. Hata hivyo hatujaamua tu, alizungumza vile Farida, na hapo sasa waliamua kwamba wasake mtoto, na mara baada ya kupatikana mtoto ndio watafunga ndoa. Siwezi kucheka juu ya hilo kwa sababu sio jambo la kuchekesha, lakini kusema ukweli walikamuana kweli kweli. Mwanaume alifikia mpaka hatua ya kula mbegu za maboga. Nadhani wanaume mnajua kazi yake, lakini bado mimba haikutokea. Aliisha kujaza mzigo kwenye kitubo cha Farida tu na kisha kumrudubisha mwanamke huyu. Hakuna dalili yoyote ya ujauzito uliotokea. Mwishoni mwa mwaka wa 2016 Shija akamweleza Farida kwamba wazazi wake huko Mwanza wameshamtafutia mke tayari, na ukweli siku hiyo ndio siku ambayo Farida alipomkumbuka kweli kweli Chris Komba kwamba ndiye mwanaume pekee ambaye huyu alikuwa anampenda, licha kwamba alikuwa na mapungufu mengi, lakini aliendelea kumpenda vile vile licha kwamba alikuwa anamfanyia mambo mengi ya kuudhi. Inakuwaje sasa wanaume nimeishi nao kwa zaidi ya mwaka wanashindwa kabisa kuvumilia kutokana na kuchelewa kushika mimba, wakati Chris amenivumilia miaka mingi sana licha kwamba nilikuwa nafumwa na wanaume wengine. Alikuwa anawaza vile Farida ambaye alitamani sana angekuwa karibu na Chris, sasa angemkaribia na kisha kumpatia kila kitu ambacho angehitaji. Japo alikuwa na mnyima hapo mwanzo, lakini ukweli ni kwamba kuna sababu ambayo ilimfanya mnyime Chris wa watu kitumbua chake ambacho mpaka sasa ingekuwa labda ni phone book ya simu ya kitochi ingekuwa imeshajaa kwa idadi ya wanaume. Lakini mawazo hayo hayakumsaidia kabisa Farida, maana ukiashiria mbali kutokuwa na mawasiliano na rafiki yake wa utotoni Chris, lakini pia hakujua kabisa kwa sasa anapatikana wapi. Lakini alikuwa anaamini kabisa kwamba Chris alikuwa anampenda na akikutana naye lazima atampenda tu, japo hakupanga kabisa kujipendekeza ama kujirahisisha kwa Chris hata kama ingekuwaje, maana hakutaka kabisa kuonekana dhaifu kwa rafiki yake huyo ambaye Farida alikuwa anaamini kabisa kwamba kama ana maisha mazuri basi atakuwa alienda kusomea walimu, maana mpaka dakika za mwisho wakati anakuja kufundisha hapa Mlandizi, Chris hakuwa na uhakika kabisa kwenda kusoma chuo kikuu ambacho alikuwa amechaguliwa.
Mara baada ya kuachana na Shija, sasa Farida akaona ni vyema kama atamtafuta mwanaume ambaye ataweza kummiliki yeye na sio yeye amilikiwe na mwanaume. Kwa hivyo sasa akampata kijana mmoja ambaye huyu alikuwa na biashara yake ya kuuza kambale kutoka kule darajani, ambaye huyu alikuwa anafahamika kwa jina la Joel Kakwene, ambaye alianza naye taratibu sasa mpaka penzi likashika moto na kuamua kuchukua mkopo ili kusudi kuweza kumpatia kazi mpenzi wake huyu wasaidiane katika majukumu mengine ya kimaisha. Siku moja Farida akiwa ameenda kufuatilia mkopo wake kwenye tawi la mkoa wa Kibaha, ambako huko alikuta watu wengi kwelikweli waliokuwa pale kwa ajili hiyo. Kwa angeshinda pale kwa muda mrefu na pengine asingeweza kabisa kufanikiwa kwa siku hiyo, maana licha kujaza fomu ya mkopo ingemlazimu pia kusubiria kwa siku kadhaa. Lakini wakati anaendelea kusubiria na huku akionekana kwamba alikuwa amekata tamaa, na huku akiwa amekaa na wenzake wanasubiri foleni ndefu, na huku alikuwa ananungunika, mara akamsikia kijana mmoja alikuwa anazungumza. Duh, kudadeki cheki huyu demu ase. Ilikuwa ni sauti ya chini iliyojaa mshangao, na hapo wote sasa waligeuka kutazama kule ambako alikuwa anatazama huyu kijana, ambako ni kweli kabisa waliweza kumwona mwanamke mmoja mrembo kweli kweli, na tena alikuwa ni mrembo wa sura pamoja na umbo. Alikuwa anatembea kwa madaha kweli kweli, ungeweza kusema kwamba alikuwa anaogopa kutoboa ardhi kwa viatu vyake vilivyokuwa na visigino virefu. Alikuwa amevalia vazi lake la wafanyakazi wa pale benki, na huku kifuani mwake pia kulikuwa na kitagi fulani kilichokuwa na maandishi meneja. Ningekuwa mzuri kama huyo, najua kabisa kwamba nisingekuwa na ashwashwa ovyo, alikuwa anawaza pale Farida. Lakini licha uzuri wake ambao alikuwa nayo huyu mwanamke na muonekano wake mzuri pia wa sura pamoja na umbo lake, lakini aliweza kusalimia kila ambaye alikuwa anapishana naye karibu yake, wateja pamoja na wafanyakazi wote alikuwa anawasalimia. Habari za leo, karibuni sana jamani, alikuwa anasalimia vile huyu dada, na uso wake ulikuwa umetawaliwa na tabasamu ambalo hili lilikuwa linasababisha vijishimo kwenye mashavu yake na kuonekana kuwa mzuri zaidi. Huyu ndiye meneja mpya ise, ni demo mkali kinyama yani, alizungumza pale mwingine, na huku wote walikuwa wanaendelea kukodoa macho tu, yani sio wanawake na sio wanaume, wote walikuwa wanazidi kumtazama tu, na huku Farida yeye alikuwa anajitahidi sana kuvuta kumbukumbu juu ya sura ya huyu mwanamke, akijiuliza kwamba aliwahi kumwona wapi, maana sura yake ilikuwa sio ngeni kabisa machoni mwake. Wote waliendelea tu kumtazama huyu mwanamke ambaye alikuwa anazidi kuwasogelea. Kaka, kuna watu wana usingizi mzuri ese. So unaona ile pete kidoleni ile? Alizungumza pale mwingine kwa sauti ya chini, maana tayari yule mwanamke alikuwa ameshawafikia karibu yao akina Farida, yani kule ambako alikuwa amekaa, yani karibu kabisa na vyumba vya ofisi za meneja na idara za mikopo. Ndipo sasa Farida alipojikuta akiwa anashtuka na kumshangaa kweli kweli mwanamke huyo mrembo. Hapana, sio yeye. Mbona huyu sasa anashipu sana kuzidi yule? Alikuwa anawaza vile Farida akiwa anapinga mawazo yake na huku alikuwa anamtazama huyu mwanamke mrembo kupita kiasi. Habari zenu jamani, alisalimia vile huyu dada kwa sauti tulivu na huku alikuwa anasimama mbele yao. Salama tu, waliitikia vile kwa pamoja karibia watu wote waliokuwepo pale. Na imani kwamba ameshaanza kuhudumiwa, alizungumza vile huyo mwanamke kwa sauti yake tulivu kama kawaida, na huku alikuwa anawatazama watu wale ambao wengi walikuwa ni watumishi wa umma, yani walimu pamoja na wauguzi. Tumehudumiwa ndio, lakini wapo taratibu kweli, alijibu vile mmoja kati ya wale watu waliokuwa wanasubiri kuingia kwenye ofisi ya idara ya mikopo. Tuna upungufu kidogo katika idara ya mikopo, lakini naamini wote mtahudumiwa tu, alizungumza pale huyu dada, na huku alikuwa anaendelea tu kuwatazama mmoja baada ya mwingine. Hata alipokutanisha macho yake na Farida hakuonyesha kabisa kushtuka wala kubabaika. Na nitajitahidi kuongeza mtu mwingine tena na wote hapa mtapata huduma vizuri kabisa, alizungumza pale tena huyu dada, na kisha alianza kutembea kuelekea ofisini kwake, na huku alikuwa anasindikizwa na sauti ya kushukuru kutoka kwa watu wote pale nje. Asante sana meneja, mwingine angesema hivyo. Tunashukuru sana meneja, na huku mwingine angesema hivyo. Aisee, itakuwa poa sana meneja. Ilikuwa hivyo mpaka meneja alipoingia ndani ya chumba cha ofisi yake akimwacha Farida. Yeye alikuwa anajiuliza tu maswali kama huyu ambaye alikuwa amemuona alikuwa ni Charity ama alikuwa ni mtu mwingine. Lakini kwa jinsi alivyokuwa ameongezeka umbo lake na kuzidi kuwa mzuri, alafu hata alipomtazama hajaonekana kabisa kushtuka, Farida akaamini kabisa kwamba ni watu waliokuwa wanafanana tu. Karibu sana katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya mwisho, sehemu ya 10 ya simulizi yetu nzuri inaitwa Buku la Shemeji.